Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa yamepita masaa kadhaa tangia mchezaji Feisal aweze kupata ajali, mambo mengi yameweza kuibuka, ikiwemo wengi wao kudai kwamba ajali hiyo ilikuwa imetengenezwa. Lakini siku hii ya leo Feisal ameweza kufunguka mazito kuhusiana na ajali ambayo aliweza kuipata siku ya jana akiwa Zanzibar, ambapo inatajwa kwamba Feisal alikuwa akitokea mazoezini na ndipo bodaboda ilikatisha pembeni yake, ambapo alikuwa akipita na gari yake aina ya Alia na kusababisha kupelekea ajali hiyo. Feisal ameweza kufunguka na kudai kwamba ajali hiyo ilitokea ghafla tu kutokana na kwamba bodaboda huyo aliweza kukatiza bila taarifa au kuonyesha ishara, kutokana na kwamba Feisal alikuwa katika mwendo mkali na bodaboda huyo alikuwa anahitaji kukatiza kona, lakini akuonyesha kama anahitaji kukatiza, na ndicho kilichotokea mpaka kupelekea ajali hiyo kuweza kutokea. Feisal ameweza kufunguka na kudai kwamba kwa sasa hivi anaendelea vizuri, lakini ana maumivu kidogo katika mkono wake wa kushoto, lakini pia mbavu, ambapo anadai kwamba alijigonga vibaya na kusababisha kupata maumivu, lakini tayari ameshaweza kupata matibabu ya awali na anaendelea vizuri, na anawashukuru Watanzania wote, lakini pia mashabiki wa mpira ambao wamekuwa wakimpa pole kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia wengine wote ambao waliweza kufurahi, waliweza kufurahishwa na swala la yeye kuweza kupona, kutokana na kwamba wengi wao walikuwa wanadai kwamba huenda akawa amepata majeraha makubwa, lakini leo hii ameweza kutoka na kuweza kuthibitisha kwamba yuko salama na anaomba Mungu aweze kupona na aweze kurejea katika majukumu yake ya kawaida. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho Feisal ameweza kukisema? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zina kiki.